William Samoei Ruto, mtoto wa Kenya, amezaliwa Kenya, amesomea Kenya kimaskini, akawa mjumbe, akawa waziri mdogo, akawa waziri, kila wizara anapewa, twamwona shujaa toka skuli. Mpeni muda afanye kazi yake. Mupende msipende, Ruto atafurahisha kesho mkija hapa. Haya, haya. Bwana, nashukuru. Sasa hii ndio demokrasia tuliyopigania. Demokrasia tuliyopigania hii, mambo kama haya. Mheshimiwa alikuwa hapa akiongea kuhusu hali ya nchi vile ilivyo. Mambo ya vijana wataoa pia, mmoja katika machangio ya nchi. Huyu mheshimiwa ni msomi. Tulikuwa na watu kama hawa Kenya miaka iliyopita, ingekuwa mzuri, tungelikuwa mbali sana, lakini walikuwa wakimalizwa kwa mrefu unamalizwa. Twende Kiafrika. Mheshimiwa alikuwa hapa, mada is state of the nation. Hakika sioni haja kutangaza mambo ya Raila kule na maandamano ya hapa kwetu. Hii ndio local politics kizungu. Local politics kizungu. Raila akipata Afrika, heshima kwa Kenya, heshima yetu. Kiprono amekimbia Ujerumani, ameshinda 10,000 meter marathon. Hawasemi Mnandi ameshinda, a Kenyan has won the marathon kija. Pim, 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 pim. National anthem inapigwa. Nyimbo ya taifa inapigwa wapi? Huko. Hawasemi Eldoret, Mkenya amepata medal 10,000 meter, Kiprono ameshinda. Si Mnandi, ni Mkenya. Kwa mambo ya Raila kule yu ni kumwombea Mungu. Akipata, chako ni chako. Umesikia? Wajivunia. Jibuti hatukujui, wapi hatukujui. Unajua Nairobi, Kisumu tunakwenda, huko Jibuti hatukujui. Kwa hivyo mzee tumwombee Mungu atusaidie. Tukija kwa local politics, nilisema hapa hapa, niliwaambia na nitawaambia na nitawaambia. William Samoei Ruto, mtoto wa Kenya, amezaliwa Kenya, amesomea Kenya kimaskini, akawa mjumbe, akawa waziri mdogo, akawa waziri, kila wizara anapewa, twamwona shujaa toka skuli. Mpeni muda afanye kazi yake. Mupende, msipende, Ruto atafurahisha kesho mkija hapa. Mtu mmoja amekuja hapa nikashangaa. Bwana Makato alipinga Ruto. Sasa hii leo amekuja kusema, "Ruto mwanamume." Ndio mimi nasema Ruto, mkimtukana zaidi ndio mnamfurisha. Atawachapa goli jamani, hamtaelewa nyinyi kitu. Mimi naambia sasa hii. Na haya. Kwa hivyo tusimtukane Ruto, tumrekebishe tu, atatengeza. Mambo ya kidnapping haikuanza leo. Wengi wamekuwa kidnapped. Wengi tuna mkono, wengine macho na choma, haikuanza leo. Usitukane serikali, mtoto wangu, tafuta kazi. Serikali haitukani. Mungu anasema, "Mheshimu Kaisari na Mungu mpe yake." Ruto ataongoza, ataacha legacy. Kwa nini alitaka urais? He has an agenda. Alikuwa na agenda kutaka urais. Pesa mingi alitoa kutaka urais. Hujui pengine sasa pesa zake aregesha. Mwaka unaokuja mkimchagua tena ndio sasa yuatia goli. Kwa hivyo tuombe Ruto, huenda akafanya maajabu zaidi. Hii atengeza pesa zake zile ambazo ametoa. Iliyokuja hiyo, salam, mambo yatakuwa mazuri. Unga utakuwa 10, sukari itakuwa 5. Kwa hivyo mimi naomba tumalize mwaka, tukomee kisiasa, tusitukane rais. Tumeheshimiwa. Haya.
Don't talk much, Mr. Speaker. Ile kitu nataka kuambia watu, mwiba wa kujidunga huambiwi pole. Mwiba wa kujidunga,
Wewe endelea bwana.
Mwiba wa kujidunga huambiwi pole. Watu wasidanganyane kwa juu William Ruto. Watu wanaongea mambo fisadi, fisadi sasa hii. Tunajua history ya William Ruto. Kwanza William Ruto, ili kesi ya Muteshi, nani hakuona? Ilikuwa ni kwa media. Kesi ya Pipeline alipelekwa kotini, Wakenya waliona. Watu waliambiwa huyu jamaa huwa ni corrupt.
Wakenya walijua, they voted for him knowing very well who Ruto is. Huwezi kupanda maragwe ukavuna mahindi. Tusidanganyane hapa side corruption, corruption. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa hii watu wanatuambia mambo mengi hapa, mambo ya Ruto, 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 Ruto bana, wacha niwaambie mpaka 2032. If mupende, we know what will happen. We know. Na mimi ni mfuasi wa baba. Mtu asema ati baba ni mzee. Mimi ni mfuasi wa baba till the day will be buried. Mpaka tena mpaka nikaa kwa kaburi for 3 days niangalie kama atafufuka. Sasa mtu wewe hata usituambie mambo ya baba sio nini. Wewe weke kando. Watu walipigia Ruto kura knowing very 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 well who he is. Hata the leader wa Kenya Uhuru Kenyatta na and Kikuyu business community walijitokeza wakasema huyu Ruto ni nani? Na mambo ya Kalonzo, tafadhali bana, msidanganye Kalonzo bana. When the rubber will meet the road, history repeats itself. Huo Kalonzo watambeba tu hivi hivi, watambeba tu. Wakifika kwa line, tukae kwa meza tuongee. Una kura ngapi? Una pesa ngapi kwa account? Kwanza wacha niwaambie bana, my opinion, napatia free opinion ya very, naweza ka predict most of Kamba community watapigia Ruto kura. Wakati ule, ngoja, wakati ule Wakikuyu watarusha Kalonzo, watapiga protest vote. I know these people, man. I know vile Kenya inaenda. Eh?
Seconds.
Sasa hii mambo ya kudanganya kwanza, in fact Kalonzo si ndio tuongee hapa. In other areas people don't talk about him. They don't know. They don't talk about. Hapa ndo tunaongea Kalonzo. Kuna watu hawajui hiyo. Na wacha niwaambie, hakuna siku wow, 10 seconds, 10 seconds, 10 seconds. 10 seconds please bana. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Hakuna mtu anafanya kazi nzuri.